Wakati huu tulianza safari jana kutoka Nairobi na tukawa na mikutano iliyofaulu sana katikati ya Mlolongo kule Mavoko constituency hadi tulipofika Kibwezi West Makindu, na kusema kweli watu walijitokeza kwa wingi na walisikia habari zetu sana sana, kwa sababu kila mtu ako na hamu kujua ni nani ama ni yupi atakuwa mgombea mwenza wa ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Lakini wengi walikuwa na hamu sana kumwona Governor Michael Mbuvi Sonko ambaye sasa amepatiwa tikiti ya Wiper kujaribu, na tunajua tayari kuna msisimuko. Na nakumbuka wakati mmoja wengine wakizungumza juu ya earthquake lakini volcano imeingia Mombasa. Na sio tu Mombasa peke yake, eneo nzima hili la pwani. Nadhani sasa pwani inaweza kwa urahisi zaidi ikamilikiwa na chama cha Wiper Democratic Movement. Na hiyo ndio nia yetu haswa tukiwa katika mlengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Hatuna uhasama, habari yetu ni straightforward. Straightforward. Mombasa, Governor Mike Sonko is on the way.
Kando na Mheshimiwa Governor Dan vile ameongea, ningependa kusema kura za Kalonzo si za Wakamba peke yake. Kalonzo is a national leader, he is a peacemaker. Mmeona ile kazi amefanyia taifa la Kenya, South Sudan, kila mahali. ICC pia alienda kujaribu kusaidia Mheshimiwa Rais wakati mmoja. Kura za Kalonzo ni over 3.5 million. Kura za Sonko Kenya mzima si mingi, lakini ni kama 1.1, 1.2 mpaka 1.5. Jalizia kwa debi ya Kalonzo almost 5 million. Mimi ningependa hivi, Raila Odinga, you are the next president, there is no doubt about it. Wewe utakuwa rais, na si ati sisi tunakuchukia, tunakupenda sana, na wewe ndio kiongozi wetu wa Azimio, tunakupatia heshima ya juu sana. Kitu ile iko na shida kwa hiyo secretariat yako ni wale wamekuzunguka. Hatuna shida na wewe kabisa, na kuna history mbaya. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, nimekuwa governor kabla ning'olewe, so kidogo niko na experience kidogo ya siasa kulingana na hizi viti ambazo nimezikalia. Na mimi ningependa kusema nilikuwa mwana ODM nikisimama kama mbunge wa Makadara. Kwanza ODM life member. Na nilienda kumsihi Mheshimiwa Raila nyumbani kwake, marehemu kijana yake Fidel na mama Aida wakinisaidia. Nikamwomba baba, tafadhali mimi niende nomination na Reuben Ndolo. Akaniambia hapana, watu wamekataa, watu wangu. Nini ilifanyika? Niliangusha ODM, niliangusha PNU, nikabeba kiti ya Makadara. Hiyo mimi naambia tu through experience kidogo ya siasa. Turudi nyuma 2007. Kila mtu ako na uhuru wake wa kutetea kiongozi wake. Ndiyo katiba ya Kenya inasema. Si ati sisi kutetea Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na akijitetea mnamuita watermelon.